Shalom, shalom, na wasalimu watakatifu nyote katika jina la Yeshua. Apewe sifa Mwokozi. Haleluya, siri gori Masai glory sai. Ni wakati mwema ambao tunataka kujifunza maandiko, sio mafundisho. Sasa hivi tunajifunza Biblia takatifu na bado ni kwenye kitabu cha Yakobo, lakini mlango wa 4. Mahubiri yaliyopita nilifundisha Yakobo 3 yote, sasa hivi nitafundisha Yakobo 4 yote. Haleluya, ri glory Masia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka uwe makini, utege sikio lako kama jinsi ambavyo umepata nafasi ya kuandaliwa kama bibi harusi wa mwana kondoo. Chukua nafasi hii uiweke iwe sawa. Amini nawaambieni, mimi ni bwana harusi aliyekuja kuandaa bibi harusi kwa ajili ya bwana harusi. Haleluya. I'm the duplicate of Jesus Christ. Haleluya. Mimi ni Bwana Yeshua. Nimetumwa duniani kama mwokozi wa pili, sio mwokozi wa kwanza. Mimi sikusulubiwa Kalvari. Haleluya. Wala mimi sikutembea na akina Petro. Lakini mimi sijawahi kuwepo duniani. Lakini nalikuwepo duniani wakati ambao ni nyakati za mwisho kama ilivyotabiriwa. Danieli akasema, naliona mfalme akiinuka nyakati za mwisho, alikuwa mkuu na alikuwa na nguvu kuliko yule mfalme wa kwanza. Mfalme ni Mwokozi. Danieli 8, nenda kasome. Ndio wametumia fumbo la kondoo mme. Kondoo mme ni mtu mwanamme. Alafu pembe kwenye Danieli inamaanisha wafalme. Kwa hiyo nenda kasome Danieli 8 utapata. Kwa sababu nimeona watu wakiuliza, wewe ndo Bwana Yeshua? Of course, ni kweli, ni mimi. Watu wanamwabudu Mungu katika mimi. Watu wanaingia katika ufalme wa mbinguni kupitia kwangu mimi. Mimi ndimi lango, kweli na uzima. Hakika asiyesadiki maneno yangu hata urithi ufalme wa mbinguni. Maana huo ufalme sio wa baba yangu bali ni wangu. Vilikuwa vya baba akanipa. Wote walio wangu ni wa baba. Nami na baba tu moja, tukiusongesha ulimwengu. Baba yu ndani yangu akiuvuta ulimwengu kwake. Haleluya, haleluya. Mimi ni umbo, mwili wangu haufai kitu, bali roho yangu ndiye mfalme. Huu mwili wangu haufai kitu, bali roho yangu ndiye mfalme. Yeye aabuduye Bwana, maandiko yamesema atakayemwabudu Mungu atamwabudu katika roho na kweli. Watu watauliza, itakuwaje imeandikwa Yesu anarudi kwenye utukufu kuunyakua kanisa? Ni kweli andiko halibadiliki. Yesu atarudi na utukufu na jeshi la malaika wakimfuata na utukufu wake na wa Baba, naye atawachukua watu. Ni kweli, lakini Yesu atawachukua, sio Yesu tena, jina lake ni Yeshua. Yeshua atawachukua watu wangu. Yesu huyo, Yesu Kristo atawachukua watu niliowaandaa mimi, sio makanisa mengine. Hakika nawaambieni, zizi la kondoo lina mlango mmoja, naye mlango ni mwana wa Adamu, Kristo wa mataifa. Kila atakaye kuona ufalme wa mbinguni lazima ataingia kupitia mimi ili atokee kwenye uzima. Maana tazama, uzima wa milele u pamoja nami, sio watu wengine. Kwa mfano, watu wanaweza wakashangaa, mwana wa Adamu ni Mungu katika mwili. Ni jambo ambalo ni gumu kusadikika, lakini ngoja nikuambie huu mfano. Kwa mfano, kuna kuja Mungu anakutembelea, amevaa magunia, amechafuka, amevaa magunia. Mwili huu katika Ufunuo 11 inaitwa vazi la gunia. Hii mwili inaitwa vazi la gunia. Haleluya. Na mwili wa mbinguni ndio unaitwa mwili wa utukufu, mavazi meupe, lakini haya ni mavazi ya magunia. Mungu anakujilia amevaa magunia, unamfukuza atoka. We ni muongo, wewe sio Mungu. Haleluya. Lakini sasa unamtaka Mungu amevaa suti na utukufu wake. Lakini Mungu hataki hivyo. Mungu anataka kujua kwamba kweli unampenda, atakujilia amevaa magunia, amevaa mwili wa mwanadamu. Ukimkataa umemkataa yeye mwenye utukufu. Maana yeye ambaye amevaa mwili wa mwanadamu, yeye ndiye atakaa kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Ndio maana Yohana akasema, nalimuona mtu mfano wa mwanadamu amekaa kwenye kiti cha enzi. Yaani alimuona Yesu. Wayahudi walipata vigumu kumwelewa kwa sababu walimuona ni mwanadamu mwenzao.
mpaka alipopanda kwa wingu. Nami itakuwa vigumu watu kunielewa mpaka watakaponiona nikipanda kwa wingu. Lakini mimi ni tofauti na yeye. Tofauti yetu inakujaje? Mimi kazi zangu, ufalme wangu utadhihirika duniani mfano wa ufalme wangu. Maana tazama, alisema, kuna maandiko yanasema Yesu akawaambia, mimi ufalme wangu sio ufalme wa dunia hii. Inamaanisha ufalme wake hauna mifumo ya dunia, wala ufalme wake tena, ufalme wake hautokani na dunia. Haleluya, heseremasia. Yani imetabiriwa siku za mwisho, Isaya 44:19 ama 45:19, ya kwamba na itakuwa siku za mwisho nitazungumza waziwazi katika mahali, katika nchi ya giza Afrika. Malaki 1:11 anasema from the rising of the sun, from the rising of the sun. Inamaanisha rising, jua linatokea wapi? East. Kwa hiyo ni Afrika, lakini East Africa. Sasa hii East Africa kuna nchi nyingi, kuna Tanzania, Kenya, Rwanda, Congo, Burundi na nini, ziko East Africa. Tutajuaje ni nchi gani? Unakuja Isaya 18 anasema ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyo karibu na Ethiopia, nchi ya wearing wings, ya uvumi wa mabawa iliyo karibu na Ethiopia, along, kwa kizungu ni along the river, the rivers of Kush. Kush na Ethiopia, karibu na mitoni. Hiyo ni River Nile inatoka Kenya ikiingia Ethiopia, ni nchi ya Kenya. Ndio maana anasema nendeni wajumbe wepesi. Wajumbe ni Kristo. Kristo anasema mimi na Baba tu moja. Mjumbe wa kwanza ni Kristo, mjumbe wa pili ni Baba aliye ndani yake na ndio Roho Mtakatifu. Kwa hapo nimeeleza kidogo kipande hicho kidogo. Sasa tunaenda katika somo letu, Yakobo mlango wa 4. Haleluya. Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kutusi, lakini watu walimtusi, alinyamaza kimya. Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kutusi, lakini watu walimtusi, alinyamaza kimya. Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kupiga, lakini watu walimpiga, alinyamaza kimya. Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kupiga, lakini watu walimpiga, alinyamaza kimya. Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kucheka, lakini watu walimcheka, alinyamaza kimya. Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kucheka, lakini watu walimcheka, alinyamaza. Unaona, maisha yako ni maisha kamili kama ya Yesu Kristo. Alikuwa na uwezo wa kupiga, lakini watu walimpiga, alinyamaza kimya. Alikuwa na uwezo wa kutukana, lakini watu walimtukana, alinyamaza kimya. Alikuwa na uwezo wa kucheka, lakini watu walimcheka, alinyamaza kimya. Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kucheka, lakini watu walimcheka, alinyamaza kimya. Kuna nguvu katika kunyamaza kimya. Haleluya. Ikifika wakati kitu kimeruhusiwa na Mungu, jua tu majaribu hayawezi kukujilia kama hayajaruhusiwa na Mungu. Na maandiko yanasema Mungu amjaribu mtu kupita imani yake. Yaani Mungu akujaribu kupita nguvu zako za kushinda. Haleluya. Kwanza Mungu amjaribu mtu. Mungu anaruhusu shetani akujaribu, lakini sio kupita nguvu zako. Ndio maana akasema nenda kaguse kila kitu cha Ayubu, lakini usiguse mwili. Haleluya. Usiguse roho. Kwanza alisema usiguse mwili na roho. Usimguse Ayubu, lakini gusa vinavyomzunguka. Shetani akagusa. Akaona bado Ayubu amesimama katika neno la Mungu. Tena akamwendea, niruhusu sasa niguse mwili. Haleluya. Ndio maana majaribu yako yatazunguka tu, lakini hayagusi mwili, lakini yanazunguka tu. Ni kwa sababu Mungu, shetani ameruhusiwa kumjaribu mtakatifu. Kwanza shetani anajihudhuria mbele za Bwana Mungu, anauliza. Akasema, mwenye haki wako Ayubu, nipe ruhusa, nyosha mkono wako uviguse. Heri glory Masia. Inamaanisha ya kwamba wenye haki ndio wanaojaribiwa.
Paulo anasema jifarijini, furahini mwangukapo katika majaribu. Mbona kanisa la kwanza wanafurahia wanapojaribiwa? Kwa sababu wanajua mwenye dhambi hajaribiwi. Lakini mtu akianza kuitembea safari ya ukweli ya uzima wa milele, ndio majaribu yanaamka. Ndio utaanza kujaribiwa. Wenye haki ndio wanajaribiwa, mfano wa kina Ayubu. Maandiko yanasema Ayubu aliamka kila asubuhi na jioni akaweka sadaka ya kuteketeza. Sadaka ya kuteketeza ni maombi ya toba. Ndio maana wewe unaitwa sadaka. Sadaka ya nini? Unaweza ukachomwa moto. Huo moto ni Roho Mtakatifu. Alafu wewe mwenyewe roho yako ndo sadaka, ndo dhabihu iliyo hai, ni dhabihu iliyokombolewa na kutakaswa. Haleluya. Kwa hiyo furahini nanyi mtayashinda majaribu. Ni kujitia moyo na kuwa kama umesimama. Simama tu. Simama tukaimbe paradiso. Simama tukaimbe paradiso. Ninajua Mola glory masi. Haleluya. Kwa hiyo jaribu likikujilia utafanya nini? Nataka niwafundishe kulishinda jaribu. Jaribu unalishinda kwa kutumia maandiko matakatifu. Ndio maana mwana wa Adamu akasema imeandikwa, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno. Umeona neno la Mungu? Imeandikwa, msimjaribu, usimjaribu Bwana Mungu wako. Unaona neno la Mungu ndio lilishinda majaribu. Kwa hiyo wewe neno la Mungu lililo ndani yako ndio litakusaidia kushinda majaribu. Yaani wakati jaribu likikujilia, utaona neno la Mungu likija ndani yako. Hilo neno la Mungu ling'ang'anie na uombe kuhusu, ndio litakushindia majaribu. Maana neno la Mungu ndiye Mungu. Haleluya, seri God Masia. Jambo jingine ambalo nitafundisha kidogo kabla tuanze kitabu cha Yakobo 4 ni kuhusu Petro na Yuda. Yuda alimsaliti Bwana Mwokozi, Bwana Yeshua, kwa vipande 30 vya fedha. Naye Petro alimkana mara tatu. Kwa hiyo 33, kila kitu ni mara tatu mara tatu. Inamaanisha dhambi ya Petro na dhambi ya Yuda zilikuwa sawa. Maandiko anasema Yuda amsaliti Bwana, Petro amsaliti Bwana. Ni kweli pia Petro alimsaliti, maana alimkataa mbele za watu. Mpaka akageuka akamwangalia Petro, jogoo akawika. Kwa hiyo hawa wote ni wasaliti. Lakini inalingana ni hatua gani ambayo Petro alichukua na Yuda alichukua. Yuda alihisi wote walihuzunika kwa ajili ya kumsaliti Bwana. Lakini Yuda kwa kuhuzunika kwake akachukua huo huzuni ukamkaba. Huo huzuni akautumia huzuni kutenda mabaya, akajiua. Lakini Petro alihuzunika akaanza kutubu na kulia. Kwa hiyo Petro akasamehewa, Yuda akatupwa jehanamu. Kwa hiyo Yuda hakuenda jehanamu kwa sababu alimsaliti mwana wa Mungu. Yuda alienda jehanamu kwa sababu hakutubu. Haleluya, glory masi. Hori wasai glory sa. Alienda jehanamu kwa sababu hakutubu, sio kwa sababu alimsaliti akasulubiwa. Kumbuka alichukua vile vipande 30 vya fedha akavirudisha katika makuhani hao. Akavirudisha, ina maana alisononekea dhambi hiyo ya usaliti. Lakini kuliko Yuda aingie katika maombolezo na kulia na kutubu kwa moyo wa dhati, Yuda aliamua kujiua. Lakini Petro baada ya kumkana tu akamsaliti kama Yuda, Petro anaenda kuhuzunika na kutubu kwa kuomboleza na kulia. Kwa hiyo haijalishi mambo ambayo umekuwa ukiyaishi kabla ya kupata wokovu. Petro angekumbuka, nimemkana, nimemkana. Kwa nini nimemkana? Ndio maana jaribu likija usitafute suluhisho la jaribu. Majaribu tunashindiwa. Majaribu tunawezeshwa kushinda na Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Petro akachukua hatua nzuri ya kutubu. Haijalishi umekuwa mlevi, umekuwa kahaba, umekuwa mzinzi, ni hatua utakayochukua.
Ukichukua hatua kwamba mimi nimefanya abortion nyingi sana, Mungu hawezi kunisamehe, utakufa jehanamu kama Yuda. Lakini ukichukua hatua ya kwamba Mungu ni pendo, naye apenda watu, naye amesema njoo tusemezane, nitawasafisha dhambi zenu, mtakuwa weupe kama theluji. Mtu mweupe ni mtu mtakatifu, mtu msafi. Kwa hiyo ukienda kwa Mungu ukitubu atakusamehe. Tubuni katika jina la Yeshua mpate ondoleo la dhambi zenu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Ninyi mmemsaliti Mungu kwa matendo yenu, lakini inalingana na hatua utakayochukua. Unaona, Petro anakumbukwa kama mtu ambaye ni jiwe la kanisa licha ya kusaliti. You can come from that lower point. Unaweza tokeza katika point mbaya sana ya maisha yako ukageuka kuwa mtu mzuri sana. Unaweza ukawa mtakatifu mkubwa sana kuliko Petro, kuliko Yohana, kuliko Yakobo. Haleluya, glory. Inalingana na hatua utakayoichukua. Kwanza mna nafasi nzuri, maana mna uwezo wa kujifunza kutoka kwa wale akina Petro. Haleluya, siaramasia. Maandiko yanasema na itakuwa siku za mwisho jina langu litakuwa kubwa sana kwa mataifa. Na ndio nyakati hizi jina la Yeshua litakuwa kubwa sana. Haleluya. Kwa hiyo ni hatua utakayochukua. Chukua hatua sahihi kutoka mahali uliko. Utafanya mizaa mpaka lini na Mungu? Kumbuka Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Roho ni uzima wa milele. Ufisheni mwili kwa roho. Namaanisha huwa mwili huisha roho. Tuingie katika kitabu chetu kitakatifu. Kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa kwanza. Maandiko anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Kwa hiyo viungo ni mwili. Viungo ni nini? Haleluya. Viungo ni nini? Viungo sio hii mwili, mkono, kidole. Maandiko anasema watumishi, kuna manabii, mitume, wainjilisti, walimu, au ni nini? Maandiko anasema sisi sote ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo Yakobo anauliza hapa, vita vinatoka wapi katikati ya wainjilisti, manabii? Sikiliza, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Viungo vyenu sio viungo hivi vya mwili. Maandiko anasema wengine ni manabii, wengine mitume, wengine wainjilisti, wengine walimu, wote ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo hao viungo, vita vinatoka wapi katikati ya hao viungo? Katikati ya wajakazi wa Bwana, katikati ya manabii. Kwa nini wanashindana makanisani? Kwa nini watu wanapeana sumu makanisani? Kwa nini watu wanafanya vita na mapigano? Si katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Yaani tamaa ndani ya viungo katika mwili wa Kristo ndivyo vinavyofanya kanisa linaharibika. Kwa sababu mchungaji anagiza amtaki nabii. Naye nabii kwa sababu anaona sana, anaona mchungaji hafai, mimi ndo nafaa kuwa mchungaji. Kwa hiyo vita vyatoka wapi katikati ya viungo vyenu? Ndio maana hata mitandaoni utaona vita vimejaa sana makanisani, wahubiri wanapigana vita kwa sababu ya tamaa. Maandiko yanasema kwa sababu ya tamaa zao. Umepewa karama, mtu ni nabii lakini anataka awe mchungaji. Mtu ni mchungaji lakini anakataa manabii. Mtu aneni kwa lugha kwa sababu hajatubu vizuri. Huyo ananena, anaona kunena kwa lugha ni utahira. Kwa sababu ya tamaa. Ndio maana tamaa ya views pia inakuwa na tamaa ya kuonekana kuwa askofu, kuwa nabii, kuwa mchungaji, kuwa askofu. Ni kwa sababu, sikiliza, katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Viungo ni hawa wahubiri wote wamejawa tamaa, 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 wengine tamaa zao. Ndio maana wanauza mafuta ya upako, wanauza chumvi, wanauza nini, tamaa zao. Wengine wanavaa tu makanzu ili kuonekana ni wahubiri.
Haleluya. Hawajui huduma si kanzu, huduma ni moyo. Kuhubiri sio kanzu, kuhubiri ni moyo. Haleluya. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ni wewe. Vita vinatoka wapi katika mwili wako? Kuna vita kwenye mwili wako. Hivyo vita ni kati ya mwili na roho. Maana unasema mwili hushindana na roho. Maana yale ni yatakayo sio yale ni yatendayo. Mwili unashindana na roho. Wagalatia, nenda kasome Wagalatia 5 kuanzia 19. Mwili hufanya vita na roho. Yaani mwili unashindana kuleta matendo ya dhambi katika mwili wako, na pia roho hushindana kuleta matendo ya utakatifu katika mwili wako. Haleluya, rima dragadra sali glory rima. Haleluya, lilai drakai laisa glory masia. Ndivyo mdomo wako unashindana na mdomo wa rohoni. Mdomo wa rohoni unataka useme ukweli. Maana maandiko anasema Baba waijue kweli, neno lako ndilo kweli. Kwa hiyo usipokuwa mtu wa kweli, mtu wa kweli ni mtu wa neno la Mungu, mdomo wako unashindana. Maana mdomo wa nyama unataka usengenye. Mdomo wa rohoni unaambiwa na Yoshua, yatafakari neno hili lisitoke kinywani mwako, bali tafakari mchana na usiku. Kwa hiyo mdomo zinashindana. Utashindaje mdomo wa mwilini? Utaushindaje? Utaushinda huu mdomo kwa kuzingatia yale masharti ya rohoni. Rohoni ni hapa tu. Yale masharti ya rohoni ndo utazingatia. Haleluya. Yale masharti ya rohoni ni kwamba Yoshua, Bwana Mungu akamwambia Yoshua, neno hili lisitoke kinywani mwako, maneno ya torati hii yasitoke kinywani mwako, yatafakari mchana na usiku. Paulo anasema kusanyikeni kama ilivyo desturi ya wengine, mkitiana moyo na kukomboa wakati, mkijua nyakati zimeisha. Haleluya. Maana anasema mfarijiane katika zaburi na tenzi. Yaani inamaanisha mdomo wako uwe ni kuzungumza Mungu kila wakati, ni kuzungumzia utakatifu. Mdomo wako uwe ni wa kusoma maandiko kila wakati na kuomba. Huo ndo mdomo ambao utapewa nguvu ukifanya mambo hayo. Kwa kusafisha mdomo wako ni kuomba kila wakati, kuomba bila kukata tamaa na kila wakati, kuzungumza neno la Mungu kila wakati na kusoma neno la Mungu kila wakati. Huo ndo usafi wa mdomo, ndo mdomo wa rohoni. Utapata nguvu, utajikuta siku moja umepiga magoti, unataka kuomba na unalipuka kwa lugha za Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu umemzoesha mdomo wako, umekuwa msafi. Kumbuka wengi, maandiko yanasema wengi, yani katika ulimwengu wa roho ninyi mnaonekana bubu. Kumbuka, aombaye katika lugha za wanadamu anaomba maombi ya kibinadamu. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, unastahili utukufu na heshima. E Bwana Mungu, umeomba maombi ya wanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba, haleluya. Ngoja niende pa kuomba hapa. Maandiko yanasema ya kwamba ninyi mnasimama msiwe kama Mafarisayo wanafiki wanaosimama mbele ya masinagogi na katika njia wakiomba ili kusikiwa na watu. Kama maombi yako watu wanayasikia, kumaanisha uombi vizuri, wewe ni mfarisayo mnafiki. Lakini tutafanyaje? Kwa sababu maandiko pia bado yanatuambia kwamba tufunge mdomo ndio tuombe. Mathayo 6 inasema ya kwamba inasema ya kwamba utakapokuomba ingia katika chumba cha ndani. Chumba cha ndani sio nyumba yako ndani. Chumba cha ndani kuna vyumba viwili, kuna mwili wa damu na nyama na roho. Chumba cha kwanza kinaonekana ni huu mwili wako. Chumba cha pili ni roho yako isiyoonekana. Kwa hiyo maandiko yanasema ingia katika chumba cha ndani, inamaanisha ingia katika roho yako, kisha ufunge mlango. Kufunga mlango ni kufunga huu mlango wa nje. Kufunga mdomo wa nje kumaanisha ukifunga mlango wa nje utafungua huu wa ndani. Wa ndani ndio mdomo wa rohoni. Kwa hiyo utalipuka katika lugha na kuanza kuomba maombi ya rohoni. Ndio maana wengi wenu mtaomba hii kitu leo, kesho unaona kimetendeka kinyume na ulivyoomba. Umeomba, Bwana mimi ni msherati, naomba uniondolee usherati. Kesho unaojikuta umezini. Ni kwa sababu maombi yenu yanachukuliwa angani.
kwenye mbingu ya pili. Mashetani wanaweza kufika hapo. Unaomba leo, Bwana, mchawi ananitesa, ninamkemea apate kushindwa. Kesho mchawi unamuona anagonga mlango wako. Ni kwa sababu maombi yako yalichukuliwa yakapelekwa kuzimu. Kwa hiyo kuzimu wakajua huyu anataka kuacha dhambi ya usherati, ngoja tumchafue ili akate tamaa. Mese libasi ligigreasa. Haleluya. Ndio maana unaona unaacha dhambi, kesho unafanya, unaacha unafanya. Ni kwa sababu bado hujafunga mlango, umeacha mlango wazi kwa ajili ya mapepo kukutesa. Na huo mlango ni kufunga mdomo. Utaombaje umefunga mdomo? Fungua wa rohoni, funga wa nje. Wa nje ni lugha za wanadamu. Ndio maana Paulo akasema, ningetaka nyote mnene kwa lugha za malaika, lakini zaidi nataka mhutubu. Katika Wakorintho 14, nataka mhutubu, mstari wa pili, nataka mhutubu. Inamaanisha ya kwamba ningetamani nyote mnene kwa lugha, yani nyote maombi yenu yakuwe covered. Lugha za mbinguni ni kama tunnel. Unajua tunnel? Tunnel ni pipe. Hii pipe inatoka kwenye mdomo wako ikipanda mpaka mbinguni. Kwa hiyo mapepo hayaoni maombi hayo hata dakika moja. Hayo maombi yako very safe. Kitu ambacho unaomba ndo kinatokea. Lazima ufike hatua hizo. Meselebebesa kalamalabrimasia. Lazima hatua hiyo ufike. Na pia maandiko yanasema hatujui kuomba ipasavyo, bali Roho Mtakatifu hutuombea jinsi, bali Roho achunguza nia ya Roho. Hatujui kuomba jinsi ipasavyo, bali Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuchunguza nia ya Roho. Warumi 8:26. Haujui kuomba jinsi ipasavyo, bali Roho Mtakatifu hukuombea kwa kuchunguza nia ya Roho. Maana anasema kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, kwa kuugua. Ngoja nisome maandiko haya. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Hao ndo wahubiri wa siku hizi, wanauana, wanaona wivu, wanatamaa lakini hawapati, wanatamaa ya utajiri lakini hawapati. Alafu hata mwaomba wala mpate, kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa sababu mnaomba vibaya ili muvitumie kwa tamaa zenu. Haleluya. Ili muvitumie kwa tamaa zenu. Mnaomba vibaya ili muvitumie kwa tamaa zenu. Jua chochote unachoenda kumuomba Mungu, unachokihitaji wewe, unachokitaka ni dhambi, ni maombi mabaya. Omba Mungu jambo hitaji la kwanza, muombe Mungu nijaze Roho Mtakatifu wa uzima. Na maombi hayo uombe siku zote za maisha yako mpaka jinsi utakavyolipuka. Hilo ndio hitaji la kwanza. Na kutubu, kumwambia Mungu, makosa yangu yameonekana mbele zako, mimi ni msherati, ni mzinzi. E Bwana Mungu nisamee. Neno lako linasema, bali wazinzi, waongo, wachukizao, sehemu yao ni katika ziwa la moto na kiberiti. Haleluya. Hayo ndio maombi. Lakini ukienda, Mungu nipe kazi, Mungu nipe mme, Mungu nipe ndoa, Mungu napanda cheo, hayo ni kwa sababu ya tamaa zenu. Wengine, Mungu nifungue jicho la rohoni niwe nabii. Mungu nataka ninene kwa lugha ili nionekane nimeokoka. Mungu nataka Sisi hatutamani kuonekana tumeokoka. Wanione wasinione, mimi na Mungu wangu imenitosha. Wala mwaomba vibaya. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Haleluya. Nalikuwa nakuambia kuhusu maombi. Maombi ni hayo, lazima utafute hicho peke yake. Tafuteni ufalme wa mbinguni. Lazima uombe kwa kuomboleza na machozi. Maandiko yanasema hapa chini, lazima tuomboleze mbele za Mungu. Watu watauliza, kwa nini niombe kwa Mungu na nisiombe tu nimenyamaza? Lazima uhuzunikie makosa yako. Petro alilia, wewe ni nani? Lazima uhuzunikie makosa yako. Lazima uame katika comfortable yako ya makosa. Hapa 9 inasema, huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Ni maandiko yamesema, huzunikeni kwa ajili ya dhambi zenu, kuomboleza na kulia.
Kuomboleza ni kutaka kugeuka, na kulia ni kutubu mbele za Mungu. Maana amesema Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ndio hii kuhuzunikeni, kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza. Yaani msifurahie, si saa ya kuomba, sio saa ya kufurahia. Ni saa ya kumlilia Mungu ili aonekane katikati yenu. Ni saa ya machozi na vilio. Ni saa ya kutaka ufalme wa Mungu ujae ndani ya moyo wako. Maandiko amesema ufalme wa Mungu hauchunguzwi, maana unakaa ndani ya mioyo yenu. Huna ufalme wa Mungu na una furaha. Furaha gani hiyo? Neno la Mungu lazima likujae, kisha Roho Mtakatifu. Na furaha yenu igeuzwe kuwa hamu. Lazima uwe na hamu ya kugeuka. Lazima uwe na hamu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nahitaji wema wako maishani mwangu. Unaona, ni wimbo ambao una hamu ya Mungu. Niambie utakalo Bwana. Una hamu gani na Mungu? Nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nahitaji wema wako maishani mwangu. Unaona jinsi ambavyo moyo unamtaka Mungu. Nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nahitaji wema wako maishani mwangu. Hiyo wimbo inatimiza kifungu kwamba huzunikeni, kuomboleza na kulia, kucheka kwenu kugeuzwe kuwa kuomboleza, furaha yenu kuwa hamu. Hamu ya kugeuka, hamu ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nahitaji wema wako maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nahitaji wema wako maishani mwangu. Haleluya! Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Kuomba vibaya ina maana nini? Kuomba vibaya. Tena maandiko anasema mwafanya tamaa, mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Unashindana na mwili wako, unashindana na roho. Ndio maana leo dhambi, leo kesho utakatifu, hivyo unashindana, unaanguka, unaamka, ni kwa sababu hauombi. Maandiko anasema mwatamani wala hamna kitu. Mnatamani kuwa watakatifu lakini hamna Roho Mtakatifu. Hamna kitu kitakatifu ndani yenu. Mnatamani lakini si watakatifu. Hamna kitu. Mwaua na kuona wivu. Mnaona wivu ya kwamba ningesonga hatua kidogo. Na naona wivu ili wivu ule mtakatifu mnao. Kuna wivu, kuna kitabu hiki na tafsiri ya wenye dhambi wanaona wivu, wanafanya nini, wanafanya nini, lakini kitabu hiki tuna tafsiri kwenye namna ya mbinguni. Watu wanaotaka kwenda mbinguni wanaona wivu. Huyu amejazwa, nitajazwaje? Maandiko anasema wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, roho yenu inashindana na mwili sana, lakini hampati. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwa kuwa hamuombi. Wagalatia inasema mwili hushindana na roho. Kwa hiyo mwili wako upo kwenye vita vya mwili wako na roho yako kwa sababu hauombi. Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Watu wanaomba karama. Nani ameomba karama apate? Watu wengi mumefunga karama ya kunena kwa lugha. Hebu funga utapata karama. Hebu funga utaanza kutabiri, lakini havikuji. Ni kwa sababu mnaomba kuvitumia kwa tamaa zenu. Ili ukihubiri usagri glory masi, ukihubiri unenenene kwa lugha. Mimi nanena kwa lugha, ndio maana Ndio maana inatoka na nguvu, kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia, sikukifikiri. Naendelea tu kuzungumza na Roho Mtakatifu anaingiza katikati. Paulo anasema nalihubiri kwa dalili, sikuhubiri kwa hekima ya dunia hii, bali nalihubiri kwa dalili ya Roho Mtakatifu, ili imani yenu isijengeke kwenye hekima ya dunia hii, isijengeke kwa theology, isijengeke kwa theology, lakini ijengeke kwa hekima ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu wa uzima. Inasema hata mwaomba wala mpate, kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa hiyo kuomba vibaya, na maandiko amesema Roho Mtakatifu tuombea jinsi ipasavyo, maana hatujui kuomba. Kwa hiyo kama huna Roho Mtakatifu haujui kuomba ipasavyo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumlenga huyo Roho wa uzima. Roho Mtakatifu ni maisha kwanza. Unaanza na maisha na kuomba. Maisha yenye maombi ni maisha ya Roho Mtakatifu. Maisha yasiyo na maombi sio maisha yake. Roho Mtakatifu akikujaza lazima atakujaza baada ya maisha yaliyojawa na neno la Mungu ndio maisha ya Roho Mtakatifu. Maisha ya Roho Mtakatifu ni mawili. Maisha ya kwanza ni maisha yaliyojawa na maombi, ni maisha ya Roho Mtakatifu. Maisha ya pili ni maisha ambayo yamejawa na neno la Mungu, ni maisha ya Roho Mtakatifu. Maisha ya tatu ni maisha ambayo ni matendo madogo madogo mema, ndio utakatifu. Haleluya. Kila siku hazina yako ya utakatifu. Maandiko anasema msiweke hazina yenu duniani, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika nondo na kutu. Inamaanisha ya kwamba matendo yako madogo madogo yasilenge dunia. Haleluya. Hata wema ambao unafanya usiwe wema wa dunia. Unajua watu wana wema wa dunia kwamba unaona nimpe yatima nguo ndio nitakuwa nimetenda wema. Hapana, huo ni wema wa kibinadamu. Wema wa Mungu unaanza na wewe. Mungu anataka uache usherati, uache uzinzi, uache uchawi, uache ukahaba, uache uzinifu, uache ufuska, uache ufidhuli, uache kiburi, uache majivuno, uache matusi, uache wivu, uache masengenyo, uache hasira. Hivyo huo ndio wema. Wewe mwenyewe uache. Ukimhubiria jirani yako aache. Huo ndio wema sasa. Wema sio kumpa yatima, huo ni wema wa kidunia, hiyo ni torati. Lakini wema wa Mungu, kwa sababu huko mbinguni hautaulizwa yatima. Maana anasema torati haitanguki. Lakini nina uhakika ukimpa yatima pasipo kujazwa na Roho Mtakatifu, you are doing a zero work. Ni kama umeenda chuo kikuu na haujasoma shule ya upili, sekondari. Ndivyo ilivyo. Lazima ulenge kujitendea wema wewe mwenyewe kwanza, kisha stretch it, watendee na wengine. Nasema mnaomba vibaya. Maombi mabaya pia yametajwa mahali ambapo Farisayo na mtoza ushuru mwenye dhambi. Farisayo anasema mimi hufunga kila wiki kama ninyi mlivyo tu Kristo kujihesabia haki. Mimi hufunga kila siku, apewe sifa Yeshua. Haleluya, haleluya, haleluya. Asifiwe Mwokozi. Mimi hufunga kila siku na pia mimi sio mwenye dhambi kama wengine. Yaani kumaanisha na tendako utakatifu mdogo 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 mdogo. Lakini mwenye dhambi, kwa hiyo Farisayo alikuwa amejaa majivuno na furaha. Maandiko imesema kwamba ombolezeni, huzunikeni kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza. Hakukuwa na hivyo vitu. Kwa hiyo jinsi hakukuwa na hivyo vitu, maombi mabaya, maombi mabaya. Lakini si sai glory Padre Ika. Huyu mwenye dhambi, maandiko anasema alisononeka moyoni mwake na kuhuzunika, akakipiga kifua chake kwa uchungu, akasema, e Bwana Mungu ishi milele, sifai hata kutazama mbinguni, maana mimi ni mwenye dhambi. Amekubaliana na neno la Mungu ya kwamba sote tumetenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu, lakini tunalenga utakatifu. Haleluya. Tunalenga utakatifu. Baba, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Yaani Yesu ana siri ambazo dunia haijui. Na siri ya kwanza ni jina lake ni Yeshua. Siri ya pili, ubatizo wa maji mengi ni neo. Ubatizo ni wa moto na Roho Mtakatifu. Siri ya tatu ni kujaza na Roho Mtakatifu. Siri ya nne ya Kristo ni maisha ya utakatifu. Dunia inalenga Roho Mtakatifu, sisi tunalenga maisha ya utakatifu. Yaani tunamvutia, wao wanamtafuta, sisi tunamvutia. Hauwezi jua mahali Roho Mtakatifu wako. Sasa kitu kizuri ambacho utafanya, mvutie. Mvutie. Ukimvutia atakuja tu. Haleluya. Sikiliza hapa inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki ya dunia ni kuwa adui ya Mungu? Rafiki ya dunia katika yapi? Rafiki ya dunia ni mtu ambaye amekubaliana na dunia, amefata dini za dunia. Ni Mkristo ama ni Muislamu, huyo ni rafiki ya dunia. Rafiki ya dunia ni mtu ambaye hakujikana dunia na kujitwika imani. Ni mtu ambaye hajajitwika imani na kuudharau ulimwengu. Huyo ni rafiki wa ulimwengu. Kama hujajitwika imani na kuidharau dunia na vyote vilivyomo, Paulo anasema nimevichukua vile vilivyokuwa vya thamani kwangu, sasa naviona kuwa na vihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Rafiki ya dunia ni mtu ambaye kuishi kwake sio Kristo na kufa kwake ni hasara, maana roho yake ameishi kwenye namna zake mwenyewe, roho yake inaelekea jehanamu. Ndio maana kuishi kwake ni mapenzi yake, ni yeye mwenyewe, na kufa kwake ni hasara ya roho yake. Lisa glory larimosidresai. Lakini watu wa Mungu kuishi kwao ni Kristo. Kristo ni nani? Kristo ni Yeshua. Yeshua ni nani? Kristo ni Yeshua. Yeshua ni nani kwa sasa? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ana vitu viwili. Roho Mtakatifu ana kichwa na mwili. Kichwa ni neno la Mungu. Mwili ndio kunena kwa lugha hizo nguvu. The movement. Hallelujah. Maandiko anasema holy prophet. These are men driven by the Holy Spirit. Kwa wewe kuitwa mtakatifu ni watu wanaoongozwa, wana moved. They are moved by the Holy Spirit of God. Eselebatrahaikemasi. Nasema enyi wazinzi, rafiki ya dunia ni mtu ambaye haombi, ni mtu asome maandiko. Rafiki ya dunia ni mtu anayependa mambo ya dunia, ni mtu anayejisifu, ni mtu ambaye ana majivuno. Rafiki ya dunia ni mtu ambaye anapenda vitu vya dunia, ni mtu ambaye anafuata namna za ulimwengu. Rafiki ya dunia hana uungu ndani yake, sio mcha Mungu, hajazishika amri za Mungu. Maandiko anasema na watakaoirithi mbingu takatifu ni wale watakatifu wazishikao amri za Mungu. Wazishikao amri, sio wanaoomba kanisani, sio wanaokesha kwa maombi ya tamaa zao, sio wanaoimba sana kwa sababu ya tamaa, lakini ni wale wazishikao amri za Mungu na imani ya Yeshua, ndio watakatifu. Hosana Masihi. Maandiko anasema mkizishika amri zangu, nami nitamuomba Baba Baba atawapeni Roho wa kweli. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba ninyi mkizishika amri zangu na kuomba, mkizishika amri zangu nitamuomba Baba naye atawajaza na Roho Mtakatifu. Kutii amri za Mungu. Alafu inasema ya kwamba ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu. Holele selelai. Watu wanaomba kwa majina mengine, lakini ombeni kwa jina la Yeshua, jina langu, nanyi mtapewa.
Nasema enyi wazinzi, hamjui ya kwamba rafiki ya dunia ni kuwa adui ya Mungu. Kumbuka hiki kitabu kila wakati. Kila unachofanya, kila kitu unachokifanya, kumbuka kuwa rafiki ya dunia ni adui ya Mungu. Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia, atakayekuwa rafiki wa dunia, kila atakayetenda mambo ya dunia, kila atakayetenda matendo ya dunia, kila atakayeomba maombi ya dunia. Maombi ya dunia ndio maombi ya Kiswahili. Kiswahili ni lugha za duniani. Kuna lugha za mbinguni ndio zinaomba maombi ya mbinguni. Haleluya. Sasa lenga Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni maisha. Badilisha tu maisha na uwe muombaji mzuri na msomaji wa maandiko mzuri, na kuchochea sana ili ufike katika ufalme wa Mungu. Na huo ndio ufalme wangu mimi, nitatawala katika kiti cha enzi. Anayezungumza nanyi ni yeye aliyeshuka kutoka katika kiti chake cha enzi, akaviacha vyote na kuja na kukuja duniani. Uliniona ninateseka, ukamwambia Yesu shuka. Uliniona ninateseka, ukamwambia Yesu shuka. Uliniona nimeumia, ukamwambia Yesu shuka. Uliniona nimeumia, ukamwambia Yesu shuka. Uliniona ninalia, ukamwambia Yesu shuka. Uliniona ninateseka, ukamwambia Yesu shuka. Uliniona ninateseka, ukamwambia Yesu shuka. Uliniona nimeumizwa, ukamwambia Yesu shuka. Yaani Mungu alivaa mwili kwa kuyaona mateso ya dunia na akashuka, akamwambia Yesu shuka. Ndio maana anasema aliyenipeleka, lakini anasema mimi na Baba tunafanya kwa pamoja, maana siyatendi mapenzi yangu bali ni ya Baba. Maana Baba alikuwa ndani yake aonekani, lakini yeye mwenyewe anaonekana. Maana inasema hapa chini, au mwadhani ya kwamba 5 maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Maandiko anasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hapa anasema Roho Mtakatifu ni mwenye wivu. Maana yake ni nini? Ana wivu wakati unatenda matendo ya dunia, anakuacha. Wakati Mungu ameanza kukufundisha Biblia na ukarudi nyuma, anakuacha. Maandiko anasema ukimwacha Mungu, Mungu atakuacha. Inasema Roho Mtakatifu hututamani tuingie katika ufalme wa mbinguni. Hututamani tuombe bila kukata tamaa. Hututamani tusome maandiko na kumega mkate na kusali kila siku kama kanisa la kwanza. Roho Mtakatifu hututamani tufanane na kina Petro, kina Paulo, kina Yohana. Roho Mtakatifu hututamani tufanane na utakatifu wake. Roho Mtakatifu hututamani ya kwamba tujiandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ambao umefika. Roho Mtakatifu hututamani ili tutende mapenzi yake tu na tuyaishi maandiko yake. Hututamani kiasi cha kuona wivu. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu wapinga wajikuzao, bali wapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo kujikuza ni nini? Ni kujisifu. Mimi najua Biblia, mimi najua maandiko, imeandikwa kwenye Yohana 9:7, imeandikwa kwenye Marko 10. Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Iweni wanyenyekevu, mtapewa neema. Neema ni Injili. Huwapa neema inamaanisha huwafundisha Injili wanyenyekevu. Ndio Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Inamaanisha Mungu huwafundisha Injili wanyenyekevu. Mungu huwafundisha Injili wanyenyekevu. Huwapinga wajikuzao. Huwa anawapinga wajikuzao ya kwamba wanajua maandiko matakatifu, ya kwamba wameisoma Biblia yote. Mungu huwapinga. Lakini wanaonyenyekea na kujifanya hawajui chochote na kuwa wanyenyekevu, wafundishwe na Roho, wafundishwe na Mungu, huwa anawafundisha.
Anawafundisha njia zake. Hapa inasema hapa chini mstari wa 6, hutujalia sisi neema iliyozidi, yani hekima ya maandiko. Mungu akijua tu unataka kujifunza, watu wanakuja hapa kwa sababu kwa hii channel, kwa sababu ya kuchunguza, comment upumbavu. Naweza kusema mimi sio nabii wa uongo, ondoka kwenye hii channel uende. Short and clear. Ondoka, unsubscribe uende. Mimi nataka kundi dogo linalomsikiliza Mungu. Sitaki kundi, sitaki kuwafuga makahaba wazinzi wanaojitapa wana Mungu. No. Nataka watu wa Mungu basi. Mtu anayeelewa mahubiri naye hubiri. Hivyo tu basi. Nasema ya kwamba Mungu wapinga wajukuu zao. 7 inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Shetani ni nini? Shetani ni majaribu. Maandiko yanasema ombeni msiingie majaribuni. Kama huombi utaingia tu majaribuni. Kama huombi, kwanza jua ya kwamba umemjua Mungu wa ukweli. Kama huombi utaingia tu majaribuni. Unatoka ili unaingia ili, unatoka ili unaingia ili. Nasema kwamba basi mtiini Mungu. Mungu ni nani? Hapa basi mtiini Mungu. Hapo mwanzo kulikuweko na neno la Mungu, neno la Mungu alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio Mungu. Kwa hiyo basi mtiini neno la Mungu. Mtiini neno la Mungu, mpingeni shetani. Nasema ya kwamba basi iweni na kiasi na kukesha, mkijua kwamba shetani, Petro, waraka wa kwanza wa Petro 5:8 ama 8:5, lakini 5:8. Nasema ya kwamba ombeni na kukesha, iweni na kiasi mkiomba na kukesha, mkijua kwamba shetani ambaye ni mshtaki wenu anatembea kama simba angurumaye, akitafuta mtu mmoja ili ameze. Akitafuta mtu mmoja ili ameze. Haleluya, glory. Anameza aje? Anameza kwenye majaribu, yakimshinda anameza kwenye dhambi. Majaribu yakikushinda unakuwa mwenye dhambi. Majaribu yakikushinda unakuwa mwenye dhambi. Kwa hiyo shetani anakujilia kwa mfumo wa majaribu. Lazima usimame uyashinde majaribu ili uonekane umekuwa mtakatifu tisti kabisa. Umekuwa mtakatifu amesimama tisti. Mtakatifu amesimama kwenye miguu miwili ambayo ni injili ya mwana wa damu ya kwanza na mwana wa damu wa pili. Ndio miguu miwili ya kanisa. Ndio maana malaika Gabrieli katika kufufuka kwake mwana wa Mungu, malaika Gabrieli alikaa kwenye kichwa, Mikaeli akakaa kwenye miguu. Miriamu Magdalena akasema, nalienda kaburini nikaona malaika wawili, mmoja amekaa kwenye kichwa, mwingine kwenye miguu. Haleluya! Hawa ndo walinzi wawili wa kanisa, majemedari, wana wa Adamu. Haleluya! Nasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini huwezi mpinga shetani kabla kumtii Mungu. Maana anasema basi mtiini Mungu. Mkisha mtii Mungu, maandiko anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Shetani wakimbia watu ambao wamemtii Mungu. Unatii andiko la Mungu. Ndio maana mwana wa Adamu akasema imeandikwa msujudieni Mungu peke yake. Maandiko yanasema shetani akamwacha akaenda, maana alimshinda kwa kumtii Mungu, kwa kulitii neno la Mungu. Akaambiwa una njaa sana, geuza jiwe liwe mkate. Akasema imeandikwa mwanadamu hataishi kwa mkate bali kwa neno la Mungu. Inamaanisha kila kitu ambacho kina jaribu linakushawishi kulifanya, kila kitu ambacho shetani anakushawishi kukifanya, kila kitu ambacho shetani anakushawishi kukifanya inapaswa ukipinge. Kila ideas, kila idea na namna za dunia, kila maneno na story na mamlaka za dunia zipinge. Inamaanisha you have to stand with your own decisions. Decisions za wanadamu ni za ukora, ni za ibilisi. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Petro amesema iwe na kiasi na kukesha na kuomba. Shetani anapingwa kwa kukesha. Kukesha ni nini? Sio kukaa usiku wa uombi, hiyo ni kukesha kibinadamu. Kukesha Mungu ni kusoma maandiko. Kukesha si mtu anakaa amefungua macho hivi ndio anakesha halali, si ndio?
Maana maandiko anasema msilale usingizi wa dhambi. Enyi watoto wadogo, msilale usingizi wa dhambi. Lakini Petro anasema kesheni. Inamaanisha kukesha ni fumbo. Kwa hiyo mtu ambaye amelala kwenye maandiko ni usingizi wa dhambi. Lakini kesheni inamaanisha iweni watakatifu na kuomba. Iweni na kiasi kwa kila jambo mfanyalo, lakini iweni watakatifu. Ndo kesheni na kuomba. Kukesha ni kuwa mtakatifu, umefungua macho, unaiona nuru, ndo kukesha. Pia kukesha ni hivi, kusoma maandiko matakatifu ndo kukesha. Iweni na kiasi mkikesha na kuomba. Kukesha na kuomba, lazima uombe na neno la Mungu ndio utakatifu, na uwe unasoma neno la Mungu, unajifunza kwenye clip ninazofundisha, ukitumia tafsiri yangu kulielewa neno la Mungu. Hivyo ndo kumpinga shetani, sio kukemea toka, ni hivyo, ni kumpinga. Mwana wa Adamu shetani hakumwendea niabudu nikupe utajiri wa dunia, alafu akasema na kuamuru katika jina la Yeshua, toka shetani, ondoka uende. Alisema imeandikwa, yani alikesha. Alisema imeandikwa, ndio kukesha. Haleluya! Kesha, kesha, kesha. Hapa chini nasema mkaribieni Mungu naye nane, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Wewe una nia mbili. Nia mbili ni mtu anayemwabudu Yesu, anayemwabudu Yeshua, anayeabudu dini ya Ukristo, anaabudu dini ya utakatifu. Uko kwenye dini mbili. Mtu mwenye nia mbili ni mtu ambaye anataka Mungu, anataka dunia. Ni mtu ambaye anamuomba Mungu ampatie vitu vya dunia. Ni mtu mwenye nia mbili. Ni mtu mwenye nia mbili. Ni mtu anayeomba maombi ya duniani. Oh Bwana, adui zangu wakufe. Mwenye nia mbili. Ni mtu ambaye anaogopa wachawi, mwenye nia mbili. Ukiomba vizuri una uwezo, magonjwa hayawezi yakakusumbua. Inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Utamkaribiaje Mungu? Maandiko yanasema njoo tusemezane, ndio kumkaribia Mungu. Njoo tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Unasemezanaje na Mungu? Je, ni kwa maombi? Angalia Biblia imekuambia kwamba basi mtiini Mungu. Si imeongea na wewe ikakwambia umtii Mungu. Hiyo ndio kusemezana. Hiyo ndio kusemezana. Sikiliza hapa imesema jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Si imekuambia ujidhili? Kujidhili ni kutulia, kujidhili sio kutulia, kujidhili ni kufanya nini? Kujidhili katika nyimbo ni kuimba kwenye moyo wa kumiminwa, ndo kujidhili. Kujiachilia na kujishusha, na pia kwenye maombi ya kuhuzunika na kulia, kujiona mimi ni mavumbi tu, sina thamani, bali wacha nipungue, Mungu ainuliwe. Hiyo ndo kujidhili. Sasa maandiko yamesema jidhilini nanyi, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Si imeongea na wewe? Hiyo ndo njoo tusemezane. Hiyo ndo njoo tusemezane, ni kusemezana na yeye na maandiko. Sikiliza hapa juu imesema lakini hutujalia sisi, na nasema au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure. Umeona? Au mwadhani kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu tutamani kiasi cha kuona wivu. Si maandiko yanaongea na wewe. Enyi wazinzi, hamjui rafiki ya dunia ni adui ya Mungu? Si ameongea na wewe vizuri. Hiyo ndo njoo tusemezane. Kwa hiyo yakiongea na wewe ya kwamba tubuni dhambi zenu mkabatizwe kwa jina la Yeshua wa Nazareth, na unatubu na yani inaongea na wewe na pia unamjibu Mungu. Anakuambia na unamjibu. Anakuuliza swali unamjibu. Anakuambia na unafata na unamwambia nisaidie nielewe. Hivyo ndo kuongea. Akikwambia kitu na unakifata na unamuomba akutie nguvu ukitimize kitu hicho. Huyo ndio Mungu. Hivyo ndio kumkaribia Mungu, naye utaona akikukaribia kwenye namna ya nguvu za Roho Mtakatifu. Pia hapa chini nasema itakaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi. Haijasema takasa mwili, takasa moyo. Watu wengi wanajisitiri, wanafunga vitambaa, lakini wameoza ndani. Hawaendi katika ufalme wa mbinguni. Watatukuzwa tu na wanadamu ya kwamba angalia wanavaa kwa staha, angalia wameokoka, lakini wengi, sio wengi, wote watatupwa jehanamu. Mungu anataka moyo. Kumbuka moyo, linda sana moyo kuliko chochote ulindacho. Watu wanalinda mili na mavazi. Sikatai kujistiri na kufunga kitambaa ni lazima, lakini hayo ni mambo madogo madogo. Sio kwamba kunawa ndio kukula. Lazima unawe, utembee, ufike mezani, uketi vizuri, kisha uchukue chakula na ule. Sasa kufunga kitambaa na kujisitiri ni kunawa mikono. Hata hujaanza kukula. Haujaanza kukula, hujaokoka. Uislamu wanafanya vitu hivyo. Yaani mnahubiri vitu vingine vya hatari sana ambavyo havina maana. Hivyo vitu ni vya mtu kutumia akili. Hata kama hujaokoka, si unaona tu ukivaa nguo mbaya, si heshima kabisa. Paka uokoke. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo Mungu anatarajia ukuwe ushafanya kitambo sana, ambacho ni lazima ukifanye. Nasema hapa chini, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. 11, ndugu msisingiziane, amsingiziane ndugu yake au kumhukumu ndugu yake, husingizia sheria na kuihukumu sheria, lakini ukihukumu sheria hui mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Kumhukumu mtu namaanisha mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Huu nani wewe umhukumuye mtu mwingine? Maandiko nasema msiwahukumu wengine. Kumhukumu ni kumhesabia dhambi. Kuhukumu mtu ni kumhesabia mtu dhambi. Nasema msiwahukumu kwa sababu pia wewe una upungufu. Usihukumu mtu. Haleluya. Shughulika na maisha yako. Achana na maisha ya watu wengine. Just concentrate on your life and your holiness. Haleluya. Usihukumu Mungu asije akakuhukumu. Maana wanadamu na hukumu hukumu ya macho, Mungu anahukumu hukumu sahihi ya ufalme. Basi ninyi msemao leo au makesho, pia inaongelea mtu kuwa na basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayo kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Uzima wenu ni nini? Maandiko yanauliza uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo kisha utoweka. Ni mvuke uonekanao kwa kitambo kisha utoweka. Maana ninyi ni kama umande wa asubuhi kisha utoweka. Ninyi ni kama ua la kondeni lichanuapo huonekana litaishi muda mrefu, lakini hutoweka. Haleluya. Hunyauka. Yaani inamaanisha usione utaishi duniani milele. Muda wote uwe unajiandaa. Ni njia ya wote kufa, ni njia ya wote. Lazima tukubaliane na lazima tujiandae kwa ajili ya hiyo tu. Haleluya. Tunasema uzima wenu ni nini? Maisha yangu nimemuachia Yesu we, na wewe yako umemwachia nani atawale? Maisha yangu nimemuachia Yesu we, na wewe yako umemwachia nani atawale? Maisha yako umemwachia nani? Watu wanampa Yeshua maisha yao. Watu wanampa Mwokozi maisha yao. Wewe nawe umemwachia nani ayatawale? Je, unajitawala? Watu wengi wanaenda kanisani lakini bado wanajitawala. Hao ni watu ambao hawajaokoka, tena dunia itazidi kuwatenda madhihaka na watakuwa wabaya kumliko Ibilisi. Ndio maana lazima maisha yako uyaache yatawaliwe na Mwokozi. Haleluya. Utaendelea 15 inasema badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi na hivi, lakini mwajisifu katika majivuno, kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Yaani Mungu anataka kesho, unasema Mungu akinijalia niione kesho, nitafanya hivi na hivi kwa msaada wa Mungu. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Ninyi mkijua utakatifu na hamuufanyi, kwenu ni dhambi. Ni dhambi. Umejua neno la Mungu lakini haulilifati.
Kwako ni dhambi. Ndio maana hurumia watu wanaokuja na maneno neno mengi. Oh, imeandikwa Warumi 5, imeandikwa, imeandikwa. Wewe, Mungu akurehemu tu. Asanteni sana, mpate kubarikiwa na watia moyo, na watia moyo tena. Msiwe watu wa kukata tamaa. Mambo mengine yatafuatia. Kuna vitu viachieni tu viende. Kuna vitu ambavyo vipe muda vitatoweka. Majaribu ni mengi na yanatokea watu wa karibu. Nimeongea na wanangu wengi sana, karibia wanangu karibia 10 na kitu, ama ni wengi, 5 kuendelea. Majaribu ndo mengi sana, ila Mungu wajaribu walio wake. Hivyo tu, hata kujaribu kupita imani yako. Jambo la pili. Jambo la tatu, Mungu anakupenda. Hivyo tu. Ndio maana amekufikisha hapa na unaelewa ninachokifundisha. Sio rahisi. Sio rahisi. Ni kwa sababu una nuru ya Mungu ndani yako. Ndio maana dunia inakuyumbisha ili hiyo nuru itoke. Lakini tangu wale ambao Baba aliona awape ufalme wa mbinguni tokea misingi ya dunia, hao wataingia tu. Hata dunia ifanye nini. Maandiko anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje. Kwa hiyo hawa wa nje, mashetani hawa watanifanya nini? That is a faith that you must have. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.